The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Afrika Sana.
Katika kuelekea uchaguzi huu mkuu ambao ulio mbele yetu. Kwanza niwashukuru sana mashehe mbalimbali na wahadhiri wa dini ya Kiislamu, hasa pale walipoungana kwa pamoja kutoa tamko. Hivi karibuni tulisikia wazi kwamba Sheikh Ponda Issa Ponda akitoa tamko kwamba eti Waislamu wamekubaliana kwamba kura zao watampa mgombea wa Chadema ambaye anaitwa Tundu Lissu. Ametoa kauli hiyo, lakini juzi tumesikia pia wahadhiri wakisema ni kauli ambayo si ya kweli kwa sababu yeye si msemaji wa Waislamu. Mimi nichukue fursa hii kuwapongeza mashehe hawa na wahadhiri hawa. Ni kweli kabisa walichosema, hakuna ittifaq, hakuna makubaliano yoyote ambayo Waislamu waliokubaliana juu ya hili, na wamesema vyema kwamba msemaji wa Waislamu ni mufti wa Tanzania. Mimi niungane na wahadhiri hawa, niungane na mashehe hawa kuwaacha Watanzania wachague kwa mujibu wa vile wanavyoona. Mtu anaweza kujisemea yeye mwenyewe kama yeye na ushabiki wake, anaweza kufanya hivyo, lakini asiwasemee Waislamu. Shida ni pale unapowasemea Waislamu. Ukisema kama wewe haina tatizo, lakini ukisema ni itifaki ya Waislamu, hapo unakuwa unakosea. Ni lazima turudi katika taratibu kwamba nidhamu, Mheshimiwa Mufti ndiye msemaji wa Watanzania, wa Waislamu, Waislamu wa Tanzania. Hakusema hayo. Kwa hiyo Waislamu waangalie wapi wataelekeza kura zao kwa mujibu walivyoshibishwa na kampeni au walivyoshibishwa na sera za wagombea hawa ambao tunaendelea kuwaona. Kwa hiyo naungana nao kabisa mashehe au wahadhiri ambao wametoa matamko hayo. Tumwachie mufti kuwa ndiye msemaji wa Waislamu wa Tanzania, na wala hakuna makubaliano ya kwamba Waislamu kura zao wazipeleke wapi. Waislamu wametofautiana, wako kwenye vyama mbalimbali. Kwa hiyo tuwaache na uhuru wao.
Attention please. Kampuni ya Seasoning Palette inakuletea Toby Peanut Butter Kipotable, siagi bora ya karanga kuwahi kutengenezwa nchini Tanzania. Imetengenezwa kutokana na karanga halisi 100%. Ni laini, tamu, inafaa kula na mkate, baga, pizza, keki, ice cream na kadhalika, au kupikia aina mbalimbali za mboga na chakula. Imetengenezwa na kufuata viwango vya kitaifa, kimataifa na kuhifadhiwa kwenye vifungashio vyenye ubora wa hali ya juu. Ni muhimu kiafya na hainenepeshi. Ijaribu leo, hutaiacha. Kwa wauzaji wa jumla na rejareja, wasiliana na Seasoning Palette kwa simu namba 0767264704 Dar es Salaam, au mawakala wa mikoani Moshi, Tabora, Mwanza, Bariadi, Zanzibar, Dodoma na Arusha. Maisha ni Toby Peanut Butter, ladha kubwa, bei poa.